Katika usiku huu wa vita ni neno ambalo linasema, ujumbe unasema tumeitwa kutumika kwa uaminifu. Tumeitwa kutumika kwa uaminifu. Na tutaanza kwa kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tumeitwa kutumika kwa uaminifu. Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo tumeambiwa kwamba tumeitwa kutumika kwa uaminifu. Sio kutumika tu, lakini kutumika kwa uaminifu. Ndio maana neno la Mungu limetueleza kabisa ya kwamba mtu yoyote anapokuwa ametuona, tunapoonekana mbele za watu, watu watuhesabu kuwa tu watumishi wa Kristo, lakini pia sisi tuonekane kabisa kwamba ni mawakili wa siri za Mungu. Halafu tunapokuwa tunafanya hayo yote, tufanye hayo yote katika hali ya uaminifu, maana sasa sisi ni mawakili wa Kristo. Ni mawakili wa Kristo, yani ina maana kwamba tunamwakilisha Kristo duniani. Siri za Mungu zinawekwa kwetu, na zile siri za Mungu zinapowekwa kwetu, sasa Mungu anatutumia sisi kama watumishi wake, ili kwamba watu wanapotuona tuhesabu ni watumishi wa Mungu, lakini watuhesabu pia kwamba ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo hapo tunapotumika, kila mtu kwa nafasi yake anapaswa kutumika kwa uaminifu. Kwa hiyo ni lazima kila mtu ajitambue yeye mwenyewe kabla watu hawajakuhesabu kwamba we ni mtumishi wa Mungu. We mwenyewe ujitambue, ujielewe kwamba popote unapokuwepo, ina maana kabisa kwamba unajihesabu na kujitambua kwamba wewe ni nani mbele za Mungu, na kwamba Mungu yeye ameshakuhesabu kwamba wewe ni mtumishi wake. Mungu ameshakuhesabu kwamba wewe ni wakili wake duniani. Kwa hiyo Mungu akisha kuhesabu katika hali hii, ina maana kwamba na wewe pia unapaswa kujitambua na unapaswa pia ujihesabu kuwa ni mtumishi wa Mungu, kwamba popote pale Mungu anapohitaji kukutumia kwa namna yoyote ile, uwe tayari kutumika, kwa sababu yeye Mungu tayari ameshakuamini, ameshaniamini, ametuamini wapendwa. Na kama Mungu ametuamini, basi lazima na wewe ujikubali kama Mungu alivyokuamini, ujitambue, ujielewe, ili kwamba isije ikafika mahali ambapo Bwana atahitaji akutumie kwa namna fulani ambayo yeye anataka kwamba wewe kama wakili wake amekutuma mahali fulani, halafu anataka utumike kwa namna fulani, halafu ukaanza labda kukua katika ile hali ya kujitetea na kujiona kwamba labda huwezi, ya kuwa na sababu labda fulani fulani, lakini Mungu yeye amekuamini mpaka kuona kwamba wewe unaweza kuwa wakili wake. Tunaona mara nyingi, tunasikia mara nyingi watu wanapokuwa na kesi mbalimbali ambazo labda ni za mashtaka, hata hawa wanaoshtakiwa mambo ya kisiasa na nini, unakuta mara nyingi ili kwamba waweze kushinda kesi zao hawasimami labda wao wenyewe tu, lakini wanatafuta mawakili wa kuweza kuwasimamia. Kwa hiyo mtu anapokuwa ametafuta wakili wa kumsimamia katika ile kesi, anamtafuta mtu anayemwamini na kujua kabisa kwamba huyu akisimama atanifanya mimi niweze kushinda katika kesi hii. Kwa hiyo wapendwa, sisi ni wanadamu tu, unaweza kumtafuta mtu unayemwamini na katika kumwamini kwake ukamtumia. Kwa hiyo ina maana kabisa Mungu ni zaidi. Mpaka Mungu akuamini wapendwa, hiyo ni heshima kubwa sana. Na ndiyo maana Biblia imetuambia wazi kabisa ya kwamba mtu akinitumikia, Yesu Kristo akasema hivyo, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa nini utaheshimiwa na Mungu? Ni kwa sababu kuheshimiwa Mungu ina maana kabisa ya kwamba Mungu amekuamini. Na hivyo unapoifanya ile kazi ambayo Mungu amekupatia kwa kukuamini, unapoifanya kwa uaminifu, unaheshimiwa sana na Mungu katika dunia hii, kwa sababu unakuta kwamba katika dunia hapa tulipo watu huwa wanahitaji sana au wanafurahia sana anapokuwa ameheshimiwa, yani anafurahi mno. Na tunapoona kwamba kwa mfano huku Tanzania tunakuwa tuna makabila mbalimbali ambayo unakuta kwamba huwa kila mmoja katika eneo lake anaweza kuonyesha heshima fulani. Kuna watu wengine ambao heshima zao wanazionyesha kwa njia ya kupiga magoti. Kuna wengine yani heshima zao ziko kwenye mdomo, kwamba yani yale matamshi anapokuwa anatamka anaongea labda hata kama ni salamu tu, lakini atasalimia, yani kama labda mfano ni baba, hawezi kusema tu shikamoo.
Atasema shikamoo baba, kama ni mama shikamoo mama, mmeamkaje mama. Yaani wengine nani heshima zao zinaonekana midomoni, lakini makabila mengine heshima zao zinaonekana katika kupiga magoti. Unakuta mtu labda ni ile salamu tu atapiga magoti mpaka mtu yani amalize ile salamu anayosalimia, mpaka amalize ndipo ananyanyuka pale. Hiyo ni namna fulani hivi ambayo makabila mbalimbali wanaonyesha salamu zao katika hali ya heshima. Au anampa mtu kitu mpaka abonyee, ashuke kwa kupiga magoti. Amepokea kitu kwa mtu mzima mpaka abonyee. Hizo zote ni hali za kuonyesha heshima. Lakini jua kabisa kwamba hizo ni heshima za kibinadamu. Lakini mtu anapoheshimiwa, yani anasikia furaha ndani ya moyo wake. Wapendwa, kuheshimiwa na Mungu ni zaidi. Unapoheshimiwa na Mungu, Mungu anakutendea hata mambo ambayo hukutarajia. Yani unaweza ufike mahali ambapo yani unaweza kujikuta kwamba huoni hata msaada, kwamba kibinadamu msaada utatokea wapi, lakini unashangaa ghafla Mungu anatokeza msaada kwako. Ujue wapendwa, mambo kama haya yanapofanyika, lazima huwa kuna kitu ambacho umekifanya pia cha kuweza kumgusa Mungu. Kuna eneo fulani ambalo Mungu anapokutuma au anapokuamuru kufanya, unafanya kwa uaminifu. Sasa unakuta kabisa kwamba inapotokea labda katika unapata shida ya ghafla ambayo unakuta kibinadamu hata watu wanakata tamaa, unashangaa ghafla Mungu anajitokeza, Mungu anakuhudumia. Kumbe ni heshima kwa ajili ya kile unachokifanya mbele za Mungu, utumishi ulio nao mbele za Mungu unaufanya kwa uaminifu mpaka unamgusa Mungu. Wapendwa, hilo ni jambo ambalo ni la muhimu sana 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 kwa sisi wateule wa Mungu ambao tumeitwa na Mungu na tukakubali kumtumikia Mungu. Tukubali kufanya kwa uaminifu hata katika shuhuda hizi ambazo wapendwa tumezisikia, jinsi ambavyo kila mmoja ameshuhudia kwa namna fulani. Yale yote ambayo unaona Mungu akiendelea kukutendea wapendwa, kama ulivyoshuhudia, jua kabisa kuna eneo unalofanya ambalo linamgusa Mungu, na hilo eneo linalomgusa Mungu, hilo ndilo linamfanya Mungu endelee kukuheshimu. Na ndio maana unaweza kujikuta kwamba unakutana na mambo ambayo yanaubariki moyo wako, mahali ambapo unakuta kwamba ungepata shida, lakini Mungu akiona huyu ni mtumishi wangu, anakuepusha, kwa sababu anajua kabisa kwamba bado anahitaji umtumikie, bado anahitaji wewe uendelee kuwa wakili wake hapa duniani, uendelee kufanya kile ambacho amekuamuru kukifanya. Kwa hiyo kuheshimiwa na Mungu ni jambo la muhimu mno, au ni jambo la baraka sana, kama vile ambavyo tunavyoheshimiwa na wanadamu tukafurahi. Sasa tunapoheshimiwa na Mungu huwa ni zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunajua hayo, ni lazima na sisi wenyewe tujitambue. Kama watu wanapaswa kutuhesabu kuwa sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu, basi kabla watu hawajanihesabu, kabla watu hawajakuhesabu, hebu jihesabu wewe na ujitambue. Na ukishajitambua hivyo, unajua kwa kweli utajitahidi kujilinda, utajitahidi kujiepusha na mabaya, utajitahidi hata kuwe yani kujilinda ili kwamba usije ukamkosea huyu Mungu ambaye amekuamini na kukuweka wewe kuwa wakili wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie tena katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya pili, ule mstari wa 14. Tutasoma, tuanzie ule mstari wa 15. Wa Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15 tutasoma mpaka ule wa mstari wa 16. Naomba tusome hapo Timotheo wa pili sura ya pili, tuanzie ule mstari wa 15 na 16. Anasema kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukilitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Turuke ule mstari wa 17 na 18, tusome ule mstari wa 19. Anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kwa hiyo tunaona uhimizo ambao pia tunahimizwa sisi kama watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu ambao tumeitwa kutumika kwa uaminifu. Jinsi ambavyo tunaambiwa kabisa ya kwamba tujitahidi kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Mungu. Mungu ametukubali katika kumtumikia yeye. Mungu ametuamini katika kumtumikia yeye. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watendakazi wasio na sababu ya kutahayari, kwa kulitumia kwa halali neno la kweli. Ina maana kabisa kwamba tunapoambiwa kulitumia neno la kweli, ina maana kwamba kama mtu atakutambua kwamba wewe ni mtumishi wa Kristo na wakili wa siri za Mungu, atakuhesabu popote unapokuwepo, ukiwa katikati ya watu, maeneo unayofanyia kazi, maeneo labda unayofanyia biashara, maeneo ambayo unakuta kwamba uko kwenye kikundi cha namna fulani au uko kwenye safari.
Lakini yani wewe mwenyewe watu wanapokuona pale, yani wakutambue, uonekane, ujitahidi kujionyesha huku, yani kwamba umekubaliwa na Mungu, kwamba hata maneno yako utakayozungumza mahali pale, yani watu wanaona kabisa kwamba huyu jamani sio mtu wa kawaida. Na ndio maana unaona kwamba kuna mmoja alishuhudia hapa mpaka watu wanashangaa, wanamuuliza wewe ni mtu wa namna gani? Yule mama ambaye Mungu alimsaidia pale alipokuwa pale wodini, alipokuwa leba, mpaka madaktari wakashangaa kwamba huyo Mungu wako unayemuomba ni wa namna gani? Maana Mungu alijitokeza pale kwa ajili ya kutenda muujiza, na ile sauti aliyoisikia akiambia kwamba nena, uzungumza na mtoto wako, ina maana kwamba alikuwa ni roho wa Mungu. Alijua kabisa ya kwamba inawezekana kuna kitu ambacho kilipitishiwa juu ya yule mtoto ili kwamba awe kikwazo hata kwa mama. Ni kweli kwamba hata hapa Tanzania mara kadhaa, mara nyingi sana wapendwa, kwenye mahospitali mengi tumewahi kuona wanawake, kuta mwingine amejifungua mtoto lakini mtoto akabaki, mama akaondoka. Kwa hiyo nakuta kwamba mama anakuwa hayupo, mtoto anakuwa amebaki. Sasa anaanza kutafutwa, yani kupelekwa kwenye hospitali za kutunzia watoto wadogo, watoto wachanga. Lakini wakati mwingine mama amezaa mtoto, amembeba mtoto miezi 9, lakini dakika ya mwisho amezaa mtoto, mtoto ameondoka, mama amebaki. Kwa hiyo haya yote ni mambo ya huzuni. Lakini unaona yule mama alipoisikia ile sauti ya Mungu na akatii, akaanza kuzungumza na mtoto, yani kuongea naye, kwenye sababu mtoto tunaambia kwamba anapokuwa hata tumboni, jamani, ni roho kamili ya Mungu. Kwa hiyo ana pumzi ya Mungu, kwa hiyo anasikia. Na katika ndio maana hata katika eneo la watoto wanawake tunapokuwa tumebeba mimba, kwa tunaambia kwamba tujiepushe sana na kuzungumza maneno asiyofaa ambayo unakuta kwamba anaweza hata kumdhuru au yani kumwathiri hata yule mtoto aliye tumboni. Unajikuta unaongeaongea tu maneno ambayo wewe unaona kwamba kwako ni sawa, lakini kumbe unapoongea yule mtoto anasikia. Baba na mama mnapokuwa nyumbani ni wanandoa, mama ni mjamzito, katika kuongea kwao unakuta saa nyingine wanagombana. Katika kugombana unakuta mpaka mama anazungumza maneno, anazungumza kwamba yani mimi kwa kweli, yani basi najuta hata hii mimba kwa nini nilibeba, ningejua hata kabisa kwamba nisibebe hata mimba, yani natamani hata kwamba hii mimba hata ingetoka tu. Hayo maneno mtu anapokuwa anayazungumza, wanagombana wao, anajidhania kwamba maneno yayo ni ya kwao tu. Sasa kumbe na mtoto kule tumboni anasikia. Katika hali ya utafiti, katika hali tunapokuwa tunajifunza malezi ya watoto, yule mtoto kweli inaweza kuwa ile mimba isitoke, lakini lile neno ameshalisikia, linamwathiri kisaikolojia. Hata kama atazaliwa, lakini atakuwa na hitilafu, kwa sababu amesikia, anajua kwamba siku moja baba yangu na mama yangu waligombana na mama akatamka kwamba anajuta kwa nini amechukua hiyo mimba na angeweza kuitoa. Kwa hiyo anakuwa mtoto ni kama ameathirika kwa sehemu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ukijua kabisa kwamba kuna siku kweli umeweka katika hali ya ujauzito na mkagombana labda na mume wako na ukajikuta kabisa kwamba labda umeongea maneno yasiyofaa, unapomzaa yule mtoto unatakiwa kutubu mapema, au hata akiwa ndani ya tumbo lako ukigundua mapema kwamba kuna maneno ambayo umeyatamka isivyopasa kwa hasira, unapaswa kutubu, unapaswa kuomba rehema. Tena unamwambia kabisa kwamba mwanangu, naomba unisamehe, ukiwa bado hata hujamzaa. Ukigundua hilo, mwambie mwanangu, unisamehe, nimetamka yasiyopasa wakati nimekuwa na hasira, naomba unisamehe. Kwa hiyo vile vile unafahamu umetubu na umeungama, yule mtoto anasikia. Kwa hiyo unakuwa umemwondolea ile hali ya mwathiriko ambayo angezaliwa nayo. Nimependa niongee tu hicho kitu kwa sababu ya ule ushuhuda niliyosikia kwa yule dada aliyeeleza habari ya kwamba akasikia sauti inamwambia kwamba ongea na mtoto wako. Kwa hiyo na yeye akatia akaongea na mtoto, na kweli mtoto akasikia yale maneno ya mama akapokea, na alipopokea yule mtoto akazaliwa salama. Sasa huwezi kujua kwamba labda kuna siku yote labda kuna kitu chochote yule mama labda kwenye hasira alikitamka au alikiwaza kikamwathiri yule mtoto mpaka ikafika mahali pa kujifungua ikawa hivyo, hatuwezi kujua. Lakini ninachotaka kuongea ni kwamba maneno yetu tunapokuwa tumeyazungumza, jamani, huwa yanasikika hata kwa ajili ya watoto walioko tumboni, na hicho tumekijua. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu, lazima tuhakikishe kabisa kwamba tunalinda hata ndimi zetu, maneno yetu tunayozungumza. Wapendwa, tujue kabisa kwamba kile unachozungumza Roho wa Mungu, wakati mwingine watu tunajifariji, unaweza kuzungumza maneno ya kawaida tu, uko kwenye usafiri, watu wanaongea maneno, unakuta ambayo hata na wewe unajikuta unachangia. Unakuta labda uko humo, labda wanaweza kumkosoa labda kiongozi wa nchi, na wewe uko humo unajisahau kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na unajisahau kabisa kwamba huwa unachukua hata maombi ya kuwaombea hao watawalao, hao viongozi wa nchi, na unavyowaombea unatamani Mungu afanye kitu kwa ajili yao. Alafu na wewe unasikia watu wanaongea labda wanakashifu, labda wanadharau, wanaongea maneno Ambayo ni ya kumkejeli, hata kama ana kasoro, lakini sisi wana wa Mungu tumeitwa kwa ajili ya kuomba. Tumeambiwa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Biblia inasema ya kwamba anasema kwamba tunapofanya hivyo na kukubali kuziacha njia zetu mbaya, Mungu atasikiliza maombi yetu, atatusamehe maovu yetu, halafu atasikiliza maombi yetu na kuiponya nchi yetu. Nchi zetu zitaponywa. Sasa ni mbaya sana kwamba Mungu anahitaji kupitia sisi aponye nchi zetu, lakini tunajikuta kwamba tunamkosea tena na sisi Mungu. Vinywa hivi ambavyo vinamuomba Mungu kwa ajili ya uponyaji, kuwaponya watawala, kuwaponya viongozi wanaotuongoza katika nchi zetu, na kwamba nchi yetu iweze kuwa na amani. Tena Mungu anasikia tena hawa hawa tunashabikiana tena na watu wasiomjua Mungu, tena tunakuwepo katika kuzungumza maneno ambayo unakuta hayampi Mungu utukufu. Wapendwa, tujiepushe sana na mambo haya. Ndio maana tumeambiwa jitahidi sana kujionyesha kuwa wewe umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Ukilitumia kwa halali neno la kweli, lile neno la kweli lilomo ndani yako, basi litumie kwa halali. Usijikute kwamba unajichanganya, mara unaonekana ni wa Mungu, mara unaonekana kwamba na wewe tena ni wa dunia. Unaonekana hapa ni wa Mungu, unaonekana huku ni wa dunia. Kwa kweli haipendezi kabisa, wapendwa. Ndio maana mstari wa 16 amesema jiepushe na maneno yasiyo na maana, ambayo sio ya dini. Unaona, anaposema sio ya dini, ina maana kwamba maneno yote ya dini ni maneno ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ina maana jiepushe na maneno yale ambayo sio ya kumtukuza Mungu, wapendwa, hayampi Mungu utukufu. Ndio maana tunaambia kwamba tunapaswa pia, kabla hujatamka neno lolote, mahali popote ulipo, uko kazini, uko kwenye biashara, uko safarini, ndani ya chombo cha usafiri, hebu kabla hujatamka jambo jiulize kwamba je, hili jambo na nitakalo nena, nitakalozungumza, je, litampa Mungu utukufu? Maana umekwisha kuambia kwamba lazima ujihadhari kwamba maneno yako unayotamka yampe Mungu utukufu, na ujihesabu kwamba wewe popote unapokuwepo, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni wakili wa siri za Mungu, ni mtumishi wa Kristo. Kwa hiyo unatakiwa kabisa ya kwamba watu wakujue hivyo, watu wakutambue hivyo, na wewe mwenyewe ujihesabu hivyo, na watu wakuhesabu hivyo. Kwa hiyo lazima kujilinda sana. Na ule mstari wa 19 akasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina lake, anayelitaja jina la Bwana na auache uovu. Kwa hiyo hata tunaweza kumkosea Mungu katika maneno, na ndio maana tunatakiwa kujilinda, maana Mungu anakujua kwamba wewe u wake. Na kama Mungu anakujua kwamba wewe u wake, lazima na wewe ujitambue, na wewe ujifahamu, na wewe ujielewe kwamba mimi ni wa Mungu. Yaani ujihakiki kwamba mimi ni wa Mungu. Na ukijijua kwamba wewe ni wa Mungu, basi ni vizuri uzingatie na kufuata zile tabia za baba yako ambaye ni Mungu, kwamba wewe ni wa Mungu, baba Bwana anakutambua. Ujihakiki kabisa kwamba tabia zako zinampendeza kila wakati. Usifanye mambo ambayo yatamhuzunisha kwamba mbona mwanangu hapa tena ameniaibisha, mbona huyu mtumishi wangu tena ameniaibisha hapa, mbona huyu mtumishi wangu hakuniwakilisha vizuri katika hili kundi ambapo yupo. Lakini wapendwa, tunapokuwepo mahali afu tukapata kibali, ujue ni pale tulipojitambua, kama wengi walipojishuhudia jinsi ambavyo Mungu anawasaidia mpaka wanapata kibali pale ambapo wanafanya kazi. Hii ni kwa sababu wamejitambua, wamejielewa kwamba wao ni wanani, wanapokuwepo pale wao wanahesabikaje. Kwa hiyo kwa kweli hicho ndicho kinachompendeza Mungu, wapendwa, na ndio maana tumeambiwa kwamba tumeitwa ili kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo utumishi tu sio kwamba labda wewe mpaka mahali fulani unahubiri, unahubiri labda huko nje, labda nani, kwamba kuita watu kwa Yesu, kwamba ndio hapo sasa ujulikane kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, kwamba umeitwa kwa uaminifu. Popote unapokuwepo jihesabu na watu wa kuhesabu kuwa wewe ni mtumishi wa Kristo na wakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo uaminifu unahitajika katika maneno yako, katika mwenendo wako, katika tabia zako. Uache uovu wa namna yoyote ile. Mungu ajivunie wewe, Mungu ajivunie mimi, Mungu atujivunie sisi watoto wake, kwamba hakika sisi ni watoto wake na tunamtukuza yeye katika maisha yetu. Tukisoma pia katika kile kitabu cha Ufunuo, Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 na ule mstari wa 10 na 11. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Biblia inatuambia kwamba anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na mabaya ya mauti ya pili. Amina. Tunaendelea kuthibitishiwa wapendwa kwamba hatupaswi hata kuogopa. Tunaweza kuwa yani tunaweza kukutana na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutukuta kwamba yani yakatutisha au yakatuletea hofu au yakatuletea mashaka, yakatuletea uoga, hata kipindi yani katika hali ya kutumika kwetu, katika huduma zetu, katika utumishi wetu, mahali ambapo Mungu amekuweka katika eneo lolote kwamba umtumikie, basi kuna mambo yanaweza kukuinukia ambayo yale mambo ya kukuinukia yanaweza kukuletea hali ya hofu au vitisho. Lakini neno la Mungu hapa linatuambia kwamba tusiogope hata kama kuna mambo ambayo yatatupata tukiwa hapa duniani kwa ajili ya huduma tulizo nazo au utumishi tulio nao au kwenye nafasi uliopewa kama kiongozi, unakuta kwamba unaweza kukutana na mambo ambayo labda yanakusukasuka, yanaleta kama vitisho. Lakini wewe kama mtumishi wa Mungu, kama wakili za wa siri za Kristo, siri za Mungu hapa duniani, naambia kabisa hupaswi kuogopa hata kama mambo haya yatakupata. Lakini unakuta kwamba hata kama utapelekwa mahali pa kujaribiwa, adui atatupeleka hapa na pale, kama tunavyoambiwa, atawatupa hata mpaka wengine magerezani, katika sehemu ambazo unakuta kwamba zinaonekana kama magereza. Hata kama usipoingia kwenye gereza kabisa, utakuwa labda wakati mwingine utaingia kwenye dhiki au kwenye mateso kwa kipindi kadhaa, kwa kipindi fulani. Lakini anasema uwe mwaminifu tu hata kufa. Na tunaambia kabisa unapokuwa mwaminifu katika hata kufa, anasema kwamba Bwana ameahidi kutupa taji ya uzima, na tutakaposhinda, anasema kwamba yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna ahadi pia ambazo Mungu ametupatia wapendwa, kama tutatumika kwa uaminifu. Ziko ahadi za Bwana. Tunahitaji kabisa kwamba tunapotumika wapendwa, tujue kabisa ya kwamba hapa duniani unakuta mtu anatumika na anakuwa na mshahara wake, na unakuta katika siku ile ya kupokea mshahara anatiwa moyo kutokana na ile kazi anayoifanya, kwa sababu anaona kabisa kwamba amepokea mshahara, kwa hiyo anamtia moyo kuendelea na kazi. Na unakuta kwamba anaweza kukutana na vikwazo mbalimbali pale kazini, lakini hataweza kuacha kazi kwa sababu anajua kwamba pamoja na vikwazo hivi, lakini najua kwamba nitavumilia, maana mwisho wa mwezi najua kwamba nitapata kitu na kile nitakachokipata kitanisaidia. Basi hali kadhalika hata kwa Mungu, sio malipo yote tunayoyaona hapa, yani hapa duniani kuna mengine tutayaona yani wakati tutakapokuwa tumefika mwisho wapendwa, lakini pale tutakapofanya kwa uaminifu, Bwana amesema tukifanya kwa uaminifu hapa duniani tutalipwa mara 100, halafu ule ulimwengu ujao uzima wa milele. Hizo ni ahadi za Bwana kwa ajili ya watumishi wanaomtumikia kwa uaminifu. Kwa hiyo hatupaswi wapendwa, hata kama tunakutana na vikwazo, tunakutana wakati mwingine na vipingamizi, tunakutana wakati mwingine na changamoto zinazotuvunja moyo, zinazokutukatisha tamaa, zinazotaka kutuogopesha na kututisha ili kwamba usiendelee kwenye huduma uliopo. Wakati mwingine maneno tu ya kukuvunja moyo, ile hali tu ambayo ni ya kukudhoofisha, yani katika ile huduma unayofanya, ili kwamba usiifanye kama yani kama ulivyoanza. Unafika mahali umefanya kwa bidii, unaifanya kwa bidii. Hebu usione wale watu wanaokuvunja moyo labda kwa maneno. Hapana, huyo tunaambia kwamba ni ibilisi. Ameshaona kabisa kwamba zile ahadi Mungu alizokuahidia kwamba utakwenda kuzipokea, utakwenda kuzipata, na anajua kabisa kwamba yako mambo pia Mungu aliyoyaahidi utakayopokea hapa hapa duniani, lakini adui anataka kukatie tamaa, anataka kuvunje moyo. Sasa ukimuona mtu utamchukia mtu, utaongeza dhambi, lakini hebu muone yule adui ambaye yeye ndiye anayekupinga ili kwamba wewe usije ukafanya kwa uaminifu halafu ukaipokea ile taji. Maana kila mmoja anapokea taji baada ya kufanya kwa uaminifu. Ndio maana Bwana akatuambia tusiogope kwa yale ambayo tunaweza kukutana nayo. Kwa hiyo na sisi pia wapendwa, Mungu atupe neema sana ya kutusaidia na kutuwezesha ili kwamba katika kutumika kwetu tutumike tukijua kabisa ya kwamba kutumika kwetu wapendwa kuna thawabu yake. Kutumika kwetu kuna siku moja Mungu atatupa neema ya kuweza kupokea vile vitu ambavyo tumemtumikia Mungu tukiwa hapa hapa duniani, na kwamba tutakapotumika kwa uaminifu ndipo tutakapoweza kupata kile ambacho Mungu amekiahidi juu yetu. Naomba nimalizie na andiko moja ambalo liko katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4. Nitasoma mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Timotheo wa kwanza ile sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 13. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako Uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Wapendwa, tunaendelea kusisitizwa kufanya kwa uaminifu. Kufanya kwa uaminifu. Usifanye tu ili mradi kwamba unafanya. Unatumika ni sawa, lakini kutumika kwako iwe ni kwa uaminifu. Biblia inasema ya kwamba unapojitunza nafsi yako na mafundisho yako, ukadumu katika mambo hayo, ina maana kabisa kwamba anasema kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako. Si wewe tu utakayejiokoa, lakini na wale wakusikiao pia. Kwa hiyo jamani wapendwa, wakati mwingine kuna watu wengine ambao wamesimama kwenye madhabahu ya Mungu, wakatumika vizuri sana na watu wakaona kabisa kwamba watu wanatumika, lakini unakuta kwamba hawakujitunza nafsi zao, hawakujitunza nafsi zao. Wao walichojali ni ile huduma tu wanaoitoa kwa watu. Wapendwa, hapa tumetahadharishwa, na kwa sababu ameanza kabisa kwanza kwamba anasema kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Kwa hiyo hata kama unaonya na unaonya, yani wewe hata kama umedumu katika hali ya kufundisha kwa bidii, kusoma neno kwa bidii na kuonya kwa bidii na kufundisha, lakini ujue kwamba yale unayofundisha wengine, unapokuwa umesoma neno, usome pia likikuponya na kusaidia wewe nafsi yako mwenyewe, liwaponye na wale wakusikiao pia. Kwa hiyo ina maana kwamba hakikisha kabisa kwamba yote unayoyafanya, unapofanya kwa uaminifu, unafanya kwa uaminifu ukijilinda pia wewe mwenyewe nafsi yako. Ndio maana Paulo akasema kwamba nisije nikawahubiri wengine na mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo hata hapa tunaelekezwa ule uaminifu, sio kwamba tu upate kibali tu kwamba watu wanakuhesabu. Mungu anapoangalia maisha yangu, maisha yako, Mungu aone kabisa kwamba umetumika kwa uaminifu, umejilinda, umejitunza nafsi yako, yani huduma ile unayoitoa, mafundisho yale unayotoa kwa wengine yanakuponya wewe nafsi yako na yanaponya na wengine pia. Kwa hiyo Mungu atusaidie wapendwa, neema ya Mungu ituwezeshe ili hili neno ambalo Bwana anatuhimiza kwamba tunatumika, ni kweli tumeitwa kutumika, lakini tunapotumika wapendwa, tuhakikishe kabisa kwamba tunatumika kwa uaminifu, ili kwamba hata Bwana atakapokuja wapendwa, atukute tunadumu katika kuyafanya hayo, ili kwamba hata zile thawabu ambazo Mungu amezikusudia basi tuweze kuzipokea kwa uaminifu, kwamba upokee kilicho halali, usije ukatumika ukajitaabisha miaka yote umekaa hapa duniani umejitaabisha ukatumika mbele za Mungu, lakini kumbe ulikuwa unatumika tu kwa bidii, lakini ukutumika kwa uaminifu. Itakuwa ni hasara, itakuwa ni ole, itakuwa ni maumivu kwako, tena maumivu ya mara mbili. Maana kwanza umetumika sana, umejitaabisha sana, lakini kumbe ukuitunza nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukajikuta tu ile bidii yako ya kutumika, ukaonekana kwa wanadamu na kwa watu kwamba umetumika, lakini kumbe unakuja kupata hasara ya nafsi yako. Wapendwa, Mungu atusaidie, ametuambia, ametuita, lakini katika kutuita kwetu ili tutumike, lakini tutumike kwa uaminifu. Na Mungu atubariki sana kwa neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, na makanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu atupe hiyo neema na atusaidie ili kwamba tuweze kutenda kile ambacho Mungu ametuagiza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Basi Mungu atubariki sana. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Amen.
Amen, amen, amen. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uketie mahali pa juu mno palipoinuka, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Mungu wetu kwa sababu neno lako ni roho tena ni uzima. Umenena na mioyo yetu Bwana, ukitukumbusha sisi wateule watakatifu wako, watoto wako, jinsi ambavyo Bwana umetuita ili Bwana tukutumikie kwa uaminifu. Na ndio maana Bwana umetuhimiza kabisa ya kwamba mtu na tuhesabu kuwa si tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hivyo inachohitajika kwa wakili ni kwamba mtu aonekane kuwa mwaminifu. Naomba Bwana utusaidie na utuwezeshe kanisa lako katika nyakati hizi tulizo nazo, ambazo nyakati hizi wengi wanavunjika moyo na kukata tamaa kwa sababu ya changamoto wanazokutana nazo katika huduma.
Katika utumishi. Lakini Mungu wa mbinguni, kama jinsi ambavyo umetuhimiza katika usiku huu wa vita na asubuhi hii ya leo, Baba wa mbinguni, tunakushukuru sababu umejua na wewe nyakati tunazozipitia wewe pia unaziona, na changamoto tunazokutana nazo wewe unaziona. Lakini Mungu wetu umeendelea kutuhimiza kwa sababu unachohitaji ni kwamba tuwe mawakili waaminifu mbele zako Baba katika nyakati zote tunazozipitia, hata kama tunakutana na mambo magumu, lakini Bwana umetuonya mapema ili kwamba tujue kabisa hizo nyakati ambazo tutakutana nazo, na tutakapokutana nazo Baba, tusije tukakata tamaa, tusije tukavunjika moyo, tusije tukaogopa, tukaacha kutumikia kwa uaminifu. Baba, tupe neema na ukatutie nguvu na kutusaidia watoto wako. Najua kabisa ya kwamba kila mmoja katika eneo la huduma yake, katika eneo la utumishi wake, kuna mambo anayokutana nayo, kuna vikwazo anavyokutana navyo, kuna changamoto anazokutana nazo, lakini Mungu wa majeshi, hakuna mwingine anayeweza kumsaidia. Ni wewe Mungu wa mbinguni ambaye umemwita katika eneo hilo. Ni wewe Mungu ambaye umetuita kila mmoja katika eneo hilo la kutumika. Naomba Bwana utusaidie, neema yako itufunike, utuwezeshe Bwana, tufanye kwa uaminifu kila eneo tunalolifanya Bwana. Na eneo lingine wengine wanatumika katika mazingira magumu mno, lakini Mungu wa mbinguni, katika hayo yote tunatakiwa kufanya kwa uaminifu. Na kama Baba umetupa nafasi hata za kufanya kazi mbalimbali, kama wengine walivyoshuhudia, wakati mwingine wanakutana na changamoto ambazo zinawavunja moyo na kuwakatisha tamaa, lakini bado Mungu, kinachohitajika ni kufanya tu kwa uaminifu, ili kwamba siku moja Baba, pamoja na thawabu anaweza kuipata hapa duniani, lakini pia Baba wa mbinguni, kuna ahadi ulizoahidi wale ambao watavumilia mpaka mwisho, wale watakaofanya kwa uaminifu. Umeahidi Mungu wa mbinguni kuwapa uzima wa milele, lakini pia Bwana kuwapa taji ya uzima. Mungu wa majeshi, tufanye tukijua kabisa ya kwamba pamoja na changamoto tunazozipitia, lakini kama tutafanya kwa kuvumilia, kama tutafanya kwa uaminifu, bila kuangalia zile changamoto, bila kuangalia vile vikwazo, bila kuangalia vile vipingamizi, iko siku moja Bwana tutapata thawabu, na siku moja Bwana ule uzima wa milele uliotuahidia tutakwenda kukutana nao. Na Baba wa mbinguni, kila mmoja ataipata taji ile ambayo Bwana wa mbinguni umemwahidi kila mmoja ambaye ametumika kwa uaminifu. Na kama ulivyosema Baba wa mbinguni ya kwamba kila kazi ya kila mmoja itapimwa, na yule aliyefanya kwa uaminifu kazi yake itakapopimwa itasimama, na itakaposimama atapokea thawabu. Lakini yule ambaye amefanya lakini hakufanya kwa uaminifu, kazi yake itateketea, maana itakuwa ni kazi ya manyasi, na yeye ataokoka, lakini kama kwa moto, hatapata thawabu yoyote. Lakini Baba, ninaamini ya kwamba hakuna mtu anayetumika mbele zako akapenda kwamba atumike na siku ile kazi yake ikateketee, bali kila mmoja anapotumika Bwana anataka atumike, na siku ile Baba wa mbinguni kazi yake Baba ikasimame, itakapopimwa kwenye moto Baba akang'ae kama dhahabu, akang'ae kama fedha. Mungu wa majeshi, tusaidie kila mmoja katika eneo la huduma yake, kila mmoja katika eneo ya karama, kipawa chake alichopewa kutumika afanye kwa uaminifu, akiendelea kila mmoja kujilinda nafsi yake, akijua kabisa kwa kufanya hivyo atajiponya yeye mwenyewe na wale wamsikiao pia. Baba tuwezeshe, Baba tusaidie. Pokea sifa zote na utukufu wote Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo umetupa katika usiku huu wa vita. Neema yako Bwana itufunike, na wote wanaoendelea Bwana wa mbinguni na huduma mbalimbali Baba, endelea kuwatia nguvu na kuwasaidia ili waendelee kufanya kwa uaminifu. Katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini pamoja na kushukuru. Watu wote tuseme amen, na Mungu atubariki. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya. Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu baba.
Amen. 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 Na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, Mchungaji Miriam. Asante sana kwa somo zuri kabisa. Naamini kila mmoja amepokea kila ambacho Roho Mtakatifu amekiweka kupitia neno hili. Asante sana, Mungu akubariki. Basi tutaendelea na kipindi kama kawaida kwa mtumishi anayefuatia, karibu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Haleluya. Mwokozi.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, karibu.
Amen, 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 amen.
Amina, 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 amina. Amina, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo ametubariki nalo asubuhi ya leo. Mungu ni mwema. Asante Mama Bishop kwa ajili ya neno zuri, tumebarikiwa. Na sasa tunaingia kwenye kipindi kingine kinachofuata, ni kipindi cha maombi. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya familia, tunaenda kuomba kwa ajili ya ndoa. Familia pia zinatokana na ndoa. Wakati ukija kutafakari, pasipo ndoa hakuna familia. Hata kama kuna watu wataoana wasipate familia kwa mpango mingine, labda kwa kusudi la Mungu, lakini sana sana chanzo cha familia ni ndoa. Kwa hiyo ndoa ikiharibika, ndoa isipokuwa na umoja, ndoa isipokuwa na upendo, haiwezi kuzaa familia iliyo bora, haiwezi kuzaa pia familia iliyo na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia katika hayo, kanisa linazaliwa pia, ndoa inapatikana, familia inapatikana, na familia inakwenda kulitengeneza kanisa. Kwa hiyo pasipokuwa na amani katika hiki chanzo, basi hata kanisa lenye nguvu, kanisa lililo bora, kanisa lenye uwepo wa Mungu haliwezi kupatikana. Kwa hiyo tunakwenda kuomba kwa ajili ya ndoa, tunaziombea ndoa, tunakwenda kuomba kwa ajili ya familia. Mungu atusaidie tusimame katika nafasi zetu, kila ndoa ijue nafasi yake na iwe na amani, na kila familia ijue nafasi yake kama familia kwa ajili ya kuzalisha kanisa lililo bora, kanisa la Mungu linaloandaliwa kwenda mbinguni. Tutakwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, tunasema asante Mungu. Wewe ni Mungu wetu uliyetuumba, ulitujua tangu mwanzo, ukapendezwa ya kwamba mwanadamu mmoja hatakuwa na furaha kama akiishi peke yake. Ukaianzisha ndoa kupitia kwa Adamu pamoja na Hawa, ukawapa na familia ya watoto. Kuanzia hapo ulimwengu umejaa, hata sisi tumeweza kupatikana leo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uumbaji wako Mungu, ulioyakusudia ni mema na yanapendeza, tunayafurahia e Bwana. Asante Mungu Baba wa mbinguni kwa ajili ya ndoa ambayo Baba ulianzisha kuanzia kule katika bustani ya Edeni hata sasa inaendelea. Baba, tunakushukuru. Tunakuja mbele zako, tunaiombea ndoa katika jina la Yesu. Wanandoa wote popote pale walipo, Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba neema yako Mungu wetu na Bwana wetu iwe pamoja nao katika jina la Yesu. Baba, tunaomba uwalinde. Baba, tunaomba uwatunze. Baba, tunaomba uwawezeshe katika jina la Yesu. Wakujue wewe Mungu ya kuwa wewe ndiwe Mungu uliyeanzisha jambo hili katika jina la Yesu. Nyakati hizi adui ameingia na kutafuta mambo yake na kubadilisha kusudi la Mungu na kutafuta mambo mengine kinyume na ndoa Mungu aliyoikusudia. Baba, katika jina la Yesu tunaomba mkono wako wenye nguvu uwe pamoja na ndoa zilizo halali ambazo umezikubali za mke na mume katika njia ile ile uliyoikusudia Mungu, ili watoto wazaliwe katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba Mungu uwe pamoja na wanandoa wote mahali popote pale walipo Baba, kuanzia kwa wale wanaoamini hata wale ambao hawajaamini bado ni ndoa ambayo Mungu wa mbinguni umeianzisha wewe Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya wokovu kwa wanandoa, wokovu wa kweli katika jina la Yesu, kama tulivyosikia neno la asubuhi ya leo, wokovu wa kukutumikia katika roho na katika kweli, wakujue Mungu wa kweli, wakujue Mungu mwenye nguvu. Maana neno lako linasema katika kitabu cha Yeremia kwamba yeye ajisifuye asijisifu kwa sababu ya nguvu wala mali wala utajiri, bali ajisifu kwamba amekujua ya kuwa wewe ni Mungu tendaye mambo makubwa. Wanandoa wakujue, Wakupende. Wakikujua wewe Mungu na kukupenda, nao watapendana, watakuwa na ndoa yenye amani, watakuwa na ndoa yenye baraka, watakuwa na ndoa yenye furaha katika jina la Yesu. Na watoto watakaozaliwa ambao wanakwenda kuitengeneza familia, itakuwa familia bora, itakuwa familia ya furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaombea umoja kwenye familia Baba, katika jina la Yesu. Familia zetu ziwe na umoja, familia zetu ziwe na upendo, familia zetu ziwe na baraka katika jina la Yesu. Zikujue wewe Mungu, ziachane na dhambi, ziachane na uovu katika jina la Yesu. Baba, ulimwengu huu umejaa maovu mengi, yamesambaa, yametapakaa, yamevamia. Familia nyingi zimefarakana. Baba na mama wamekuwa tofauti, hawako tena pamoja, wamebaki katika mwili, katika roho hawako pamoja. Baba, tunaomba usimame mwenyewe kwa ajili ya familia hizi ulizozianzisha, hizi ulizotupa. Mungu, ulipendezwa na familia katika jina la Yesu. Umoja huu ambao umeufanya huko mbinguni, ambao Yesu alituambia akasema, kama mimi na Baba tulivyo wamoja, ndivyo na nyinyi muwe wamoja. Tunaombea familia ziwe na umoja, familia ziwe na mshikamano, familia ziwe na upendo, familia ziweze kupata amani. Ni pale ambapo watakujua wewe Mungu ya kwamba wewe ndiwe Mungu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba amani yako Mungu iwe juu ya familia katika jina la Yesu. Upendo wako Mungu uwe pamoja na familia, wawe na umoja katika jina la Yesu, kama lile neno linavyotuambia la kwenye kitabu kile cha Zaburi ya kwamba ni kama mafuta mazuri yashukayo katika ndevu za Haruni, wale walio na umoja, wanaokaa kwa pamoja, wanaopendana, wanaosikilizana katika jina la Yesu. Tunakataa vita, tunakataa mafarakano, tunakataa kuachana kwa wanandoa, tunakataa kutengana kwa wanafamilia, tunakataa miiko, vita na kila namna ya maovu yanayoendelea katika familia. Hayo yote tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunaomba Mungu utusimamie, utusaidie Mungu, maana peke yetu hatuwezi. Damu ya Yesu Kristo inayonena mema, inene mema juu yetu, inene mema juu ya familia, inene mema juu ya baba wa nyumba, inene mema juu ya mama, inene mema juu ya watoto, hata na ndugu wanaotuzunguka na watu wa marangoni kwetu. Katika jina la Yesu tunaomba tuwe na umoja nao, tuwe na upendo nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu inene uzima ndani ya familia zetu. Ulinzi wako Mungu utufunike katika jina la Yesu. Wafunike wanandoa wote, funike wanafamilia wote katika jina la Yesu. Amani yako Mungu wa mbinguni ipitayo akili zote za kibinadamu iwe pamoja nasi. Tupe neema ya kufurahi kama wanafamilia, tupe neema ya kufurahi kama wanandoa, hata tunapokutana na magumu, hata tunapokutana na vita, hata tunapokutana na misukosuko. Shetani anazo ila nyingi kwa ajili ya kuvuruga na kuharibu kusudi la Mungu, lakini tukisimama na wewe Bwana tutashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Tunaita damu ya Kristo Yesu inayonena mema ikatuzunguke kama familia, ikatuzunguke kama wanandoa, kama vile ulivyotuma damu ya mwanakondoo kule Gosheni kuwalinda wana wa Israeli. Baba, nasi tunaita damu ya Kristo Yesu itufunike, itulinde na mabaya, itulinde na adui, itulinde na mambo mabaya. Angalia mambo machafu ambayo yamejipenyeza hata kwenye wanandoa. Tunaona habari za ushoga, unajisi wa kila namna ambao umepenya kwenye familia za watu, ambao umepenya mpaka kwenye ndoa. Hata watu walioko katika ndoa wamebadili maisha, wamebadili kusudi la Mungu, wamebadili uumbaji wa Mungu, wametafuta mambo yao wenyewe. Mungu tunaomba utuhurumie, Mungu tunaomba uturehemu, Mungu tunaomba utusaidie katika jina la Yesu. Dhambi Baba imepenya katika familia, katika ndoa, imejipenyeza. Watu hata hawajui kile walichokusudia tangu walipooana, wametafuta mambo yao, mambo ya machafu, mambo yanayotisha, mambo maovu, machukizo mengi mbele za Mungu yamejipenyeza katika ndoa. Baba utusaidie Mungu, Baba utuwezeshe Mungu, amani yako isituache, usitupungukie Mungu, neema yako iokoayo iwe pamoja nasi Bwana, kama wanafamilia, kama ndoa. Tunaombea watoto wetu ambao wako mbali nasi.
Katika jina la Yesu. Huko waliko Mungu walinde, Mungu watunze katika jina la Yesu. Walinde na mabaya, walinde na dunia hii, walinde na machafuko ya kila namna, vishawishi vya kila namna ambavyo vimeinuka kwa ajili ya watoto na kwenye familia. Bwana, tuepushe navyo katika jina la Yesu. Baba Mungu, tunakuomba mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nasi zaidi, utupe neema ya kulijua neno lako. Tukilijua neno lako tutashinda majaribu. Tukilijua neno lako tutashinda vita. Tukilijua neno lako tutamshinda shetani. Tutapata nguvu, tutapata ujasiri wa kumpinga naye atatukimbia katika jina la Yesu. Tupe uaminifu kwa ajili ya ibada, tupe uaminifu kwa ajili ya maombi, kama wanafamilia, kama wanandoa, tuwe na umoja katika jina la Yesu, ili tuweze kujenga kanisa lililo na nguvu, kanisa ambalo ndilo litakalopokelewa na Bwana Yesu na kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana utusaidie, Bwana utuwezeshe katika jina la Yesu. Nguvu zetu ni kidogo, lakini katika wewe Bwana tuna nguvu, tunashinda, tunaweza mambo yote, kwa kuwa wewe Bwana unatutia nguvu na utatuwezesha katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba wa mbinguni kwa ajili ya maombi ambayo tunaendelea kuyaomba kama wanafamilia, kama wanandoa ya pamoja, ibada za pamoja, maombi ya pamoja, mifungo ya pamoja. Mungu endelea kutusaidia ili tushikamane, tuwe na upendo, tuwe na umoja, umoja wa kukupenda katika jina la Yesu. Tupende ibada, tupende maombi, tupende kutafuta uso wako kila wakati Bwana, pasipo kuchoka, pasipo kulegea. Tuondolee mashambulizi ya shetani, tuondolee mafarakano katika maombi, katika ibada, maana kuna wengine anaomba mmoja, mwingine aombi, mwingine akisema tuombe, mwingine anasema nimechoka. Hiyo hali tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaomba umoja katika kuomba, tunaomba umoja katika kufunga, tunaomba umoja katika kila tunapokaribia mbele zako, tukaribie katika umoja na mshikamano katika jina la Yesu. Ndipo tutapata nguvu ya kushinda shetani, ndipo tutapata nguvu ya kuendelea mbele, ndipo tutapata nguvu ya kukuinua Mungu wewe mtakatifu wa mbinguni, na uwepo wako ukatufunika katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba wa mbinguni kwa ajili ya maombi yote tunayoomba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya wanandoa. Mungu, tunaomba neema yako isitupungukie, itufunike, itusaidie, tudumu katika neno, tudumu katika maombi, tudumu katika kutafuta Bwana usiku, mchana, asubuhi, jioni, tusichoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, endelea kututia nguvu katika jina la Yesu. Endelea kututia nguvu katika kutumikia Mungu na kukutafuta Bwana kila wakati katika jina la Yesu. Maana neno linatuambia wewe uko karibu, hauko mbali na wote wanaokuita, hauko mbali na wote wanaokutafuta Baba, katika jina la Yesu. Mungu tusaidie Bwana, tuchague fungu lililo jema la kukaa miguuni pako kama wanafamilia, kama wanandoa. Tusaidie Mungu, tukae katika umoja katika jina la Yesu, kwa pamoja tukitafakari ukuu wako, tukitafakari nguvu zako katika jina la Yesu. Hapo tutashinda, tutamshinda shetani, tutampinga naye atatukimbia tutapokukaribia Mungu. Asante Mungu Baba wa mbinguni, kwa kuwa Baba utakuwa pamoja nasi, utatushika, utatusaidia, utatuongoza katika kila njia tunayoiendea, ili tusije tukakutenda dhambi. Baba, asante kwa ajili ya maombi haya. Mungu wa mbinguni, tunaamini Baba umeyapokea, tunaamini Baba Mungu unakwenda kututendea mambo makubwa katika jina la Yesu. Unakwenda kutenda jambo jipya kwenye familia, unakwenda kutenda jambo jipya kwenye wanandoa katika jina la Yesu. Baba, tumeomba machache, tunakuamini katika mengi, maana wewe Baba umetukuka zaidi ya yote tuombayo.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel.
Hatujui kuomba, lakini kwa Roho Mtakatifu ambaye umetupa na tuombea kuomba kusikotamkika, na neno lako linasema hata sasa hatujaomba, lakini kwa sababu tunaye
Please subscribe with notifications on.